Yes, hii hapa sehemu ya 9, Kito na Kita Resurrection. 0769010179 ama 0769010172. Namba hizo ukipiga wakati wote ni rahisi kupata taarifa kuhusu vigongo vikali vya Full Respect Family.
부사장님?
Mtaalam sasa ndo alikuwa anaingia kwenye mkutano. Kusikiliza maneno mawili matatu wakati wanakwenda kuelekea katika kuwini hiyo project. Jamaa kati anaingia, binti naye kule alikuwa akikagua. Kwa mambo aligongana. Binti anamuona mtu huyu anashangaa, huyu naye anashangaa huku. Huyu ndo Seuni. Binti amesimama ametoa macho, haamini na macho yake eti nini Seuni. Jamaa kajikaza kiume, kaza kiume.
저는
Anasema ndo vice president, jina langu naitwa Yun Shiyoki.
반갑습니다.
Nimefurahi sana kuwatambua ninyi. Watu napiga makofi, tunashangaa binti vipi? Kai bwana.
5년 무릉건설 입사시험에 당당하게 합격 모두 진심
Ana shida gani wewe? Kaa chini. Kaa chini bwana. He?
님이라는 글자에 점 하나만 찍
Anasema kuna wimbo ulikuwa ukiimbwa watoto hutegemea kwa ajili ya siku zijazo. Tukacheka kweli pointi.
글자에 아 하나만
Anasema naamini watu wote huwa tunatazama future, nini kinakwenda kutokea siku zijazo.
힘은 바로 사람입니다. 무릉건설의 미래는 여러분 손에 달려 있습니다.
Niwaambieni kabisa future kampuni Moran Group iko mikononi mwenu. Lazima watu tuwe na ndoto kubwa na tuwe na nguvu pia kuweza kuzikamilisha hizo ndoto. Unaweza kuwa ndoto kubwa lakini huna nguvu ya kuikamilisha ndoto.
주저하지
Sasa tukawa tunajiuliza binti ana shida gani? Binti analia machozi.
마십시오.
Cha msingi msiogope, na katika maisha kuna mambo yanayoitwa kujaribu.
위대한 절망적
Ili uweze kufanikiwa siku zote usiogope kujaribu. Lazima ujaribu, ufeli.
뜻이
Kufeli ndo kujua kwamba ulikuwa unafanya.
를 열어놓습니다.
Baada ya maneno mazito kama hayo, basi alitoka pale. Watu wanapewa maneno ya kuwafanya ku be strong ili kuifanya kampuni isonge mbele zaidi. Wote ni wafanyakazi wako wengi kweli. Nami naamini PFFG siku moja itafikia hatua kama hii hapa. Mambo yatakwenda hivi pia. Haya. Binti akataka msemeshe. Lift ndo kama imeshafunga inapanda. Kaona tashuka, nitauliza tu. Sasa baba akawa amejiuliza kuhusu ule bari. Akamuuliza Hani, unamkumbuka ule binti vizuri?
맞는 것 같지?
Ha?
네.
Yule alisimama katikati ya mkutano ambaye ndio. Mzee alitaka kujua habari za binti. Binti anachukua lift, anapanda na miguu sasa, maana lift ilikuwa inaenda juu. Kuja kumtafuta Han. Samani.
아까 그
Ameelekea wapi mtu?
무슨 일이십니까?
Nikusaidie nini? Wapi ameelekea?
예.
Samani.
부사장님을 찾으시는.
Unamtafuta Mr. Yu? Yunshua, anambia ndio. Nahitaji kumuona. Jamaa yuko zake juu, juu kabisa gorofani. Alishangaa sana jinsi binti alivyotamaki pale. Machozi ya binti alikuwa anashuka hivyo. Anakumbuka vizuri ile tukio.
내가 직접 만든 행운의 팔찌야.
근데 이게 무슨 뜻이죠?
Breathless ya Binti ndo alimpaga hii.
명철한 거지.
Ina maana kwamba siku moja huko mbeleni tutashare future mimi na wewe. Ilikuwa maana kubwa sana hii. Kinani cha bahati. Bracelet ya bahati. Bracelet ya bahati. Ilimchukua muda mrefu sana binti kurudi kwenye mfumo wake wa kawaida. Chezea mapenzi wewe. Si mchezo mchezo. Bosi alimuita mtu.
할까요, 회장?
Akaomba aitiwe binti.
그 여사원 말이야.
Kwa jinsi alivyomtazama Shijioki ni kama vile inaonekana alishawahi kumuonaga mahali.
예.
Ndio, inawezekana. Sasa Shijioki kwa sababu binti Yunshijoki ilibidi aje kutana na binti. Akajikaza. Akampita kama vile anatakiwa ampite kama vile amjui, yani anajikaza. Maana katika kushuka kukutana na binti hapa. Anavumilia. Kampita pup kama mjui. Ha.
잠깐만요.
Samahani, subiri kidogo. Binti kabidi amsimamishe. Subiri.
무슨
Nikusaidie nini?
절
Akamuuliza swali zito.
모르나요?
Unijui mimi?
글쎄요.
서하은이란 이름
Hukuwahi kusikia jina la Seyun popote pale?
써요?
Ha.
근데요.
Sijawahi kusikia.
아, 저기요.
Subiri. Haamini. Hapana.
믿을 수가 없어.
Haiwezekani kitu kama hichi.
무슨 일인지 모르겠지만 내 이름은 유신혁입니다.
Kama unanifikiria huyo, mimi naitwa Yunshioki. Yunshijioki ndio jina langu.
혹시
Akamuuliza,
어렸을 때
hauna ndugu yako ambaye mlipoteana zamani utotoni? Kageuka.
그런 것까지 대답해야 합니까?
Sasa nafikiri mimi nitakujibu nini?
오래전부터 혼자였습니다.
Nimekuwa muda mrefu peke yangu kwa ndio uwezekana nilipoteza ndugu, lakini sijui kama iko. Anampa shortcut ya simuji maswali mengi sana. Afu akasepa. Kamwacha binti hapo. Hali ni nzito. Alipotoka pale ni zamu yake kupata maumivu. Anaumia mno. Haya. Huku binti amechanganyikiwa sasa naye Ganju. Akona, akatoa kopi fulani pale. Taarifa za hii familia, baba yake anaitwa Sejus, Jeus, ana watoto wawili. Huyo huyo. Yaani sasa nataka kujua undani wa hii familia. Yaani undani wa Seon. Na anakuta ndo hivyo, ni kweli ni mtoto mzee Jeus.
아니, 회장님이
Binti baadaye anarudi ofisini, anapewa taarifa kwamba chairman anamuita mkuu. Yaani sasa baba, achana sasa na kijana.
예.
Huku jamaa anapewa barabara, chairman amemuita yule binti. Sijui anataka kumuuliza nini.
맞습니다. 저
Sasa huku binti ameitwa.
혹시 서은하란 신입사원이 강릉에서 부사장님이 말씀하셨던 그... 아닙니다. 날 다른 사람하고 착각한 모양이에요.
Anasema binti amenifananisha na mtu.
예. 죄송합니다. 쓸데없는.
Okay, samahani basi nitakuwa nimefanya mistake. Mbona asante, haina shida.
뜻밖이었어요.
Haya, mzee ni mwema.
그런 생각도 못했는데.
Sikutegemea, sikujiandaa kukutana nawe hapa.
나를 위해서 애써준 보답도 못하고 돌려보내서
Kwanza ile siku ulisaidiaga maisha binti yangu.
회사에 입사한
Mke wangu pia alitamani angelikushukuru. Sikutegemea ningekutana kwenye hali kama hii. Nashukuru kwamba sasa leo umeingia kwenye kampuni. Kumbuka binti shasaidiaga maisha yule binti mwanzo kabisa kule.
우리 집사람도 같은 마음이고.
Mke wangu angelifurahi sana kukuona. Baya, asante mzee, karibu sana.
저 유시,
By the way, Vice President you unamfahamu? Yushiwo. Yushioki.
묻는 건 아니고.
Nilikuwa serious pale kwenye mkutano.
제가 아는 사람과 너무 닮아서
Anasema nimemfananisha na mtu fulani. Ah, ndo maana.
그 닮았다는
Na huyu mtu ni nani?
오빠
Binti asema alikuwa kakangu.
할 정도로 닮았다니까 한번 만나.
Kwa nataka kuniambia alikuwa anafana corporate na Yoshio mpaka ukashindwa kutofautisha ukadua kwenye mkutano mzima.
죽었으면
Anasema ndio, kwa sababu huyu mtu kwa sasa ameshakufa. Kwa nilishangaa kumuona nikafikiri ni yeye karudi hai. Sasa huja huku anauliza Yoshio amefanya makosa nini? Huyu binti Yona atafukuzwa nini kazi? Mbona ameitwa na chairman?
형 씨한테도 아마
Atafukuzwa kazi? Anasema hapana. Mara kuna zawadi imeletwa binti Seuhana, bibi Yona. Yona yupo. Sasa baba kama kawaida kishafikaga jioni anakuja na gari lake na paki hapo, anatoa vitu vyake. Biashara.
안녕하게 생겼소.
Binti karudi tena.
서은 씨에 대해 여쭤볼 말이 있어서.
Kuna kitu nataka nikuulize kuhusu marehemu Seuni. Kila kitu nilishakueleza, unataka kusikia nini tena? Kama nataka kujua hivi, je, Seuni ni mwanao kweli kweli? Umemzaa kweli Seuni?
오해하지 마세요. 나쁜.
Samahani kama nitakuwa nimekosea kuuliza, lakini namaanisha
놈은 내
yule ni kama mwanangu kabisa bana.
친아들보다 더
Tena nampenda kuliko hata binti yangu.
그럼 친자가 아니라
Ni mtoto wako wa damu na nyama. Kwa swali gani kipuzi wewe?
한텐 중요해요.
Anasema hapana.
언제 어떻게 만난 건지 말씀 좀 해주세요.
Mimi nimekwambia fanye ukino umtengenezee haonekane innocent mtu asiyekuwa na tunakuja kuuliza maswali ya ajabu ajabu hapa ambaye hana maana.
말씀 좀 해주세요.
Binti ambaye tafadhali nielewe.
어쩌면 서은 씨 가족을
Pengine naweza nikafanikiwa kujua familia yake ya kweli na ukafahamu hilo.
부사님께서 확실한 결단이 있어야 저희
Huko sasa wanamwambia mheshimiwa, Future Company iko mikononi mwako.
하은이
Baba aliongoza kwa miaka 20 iliyopita, sasa ni zamu yako. Huku nako anamweleza ukweli binti sasa jinsi ilivyokuwa. Kwamba kijana alitoka kwake akiwa ni mdogo sana, baada ya kupata ajali akawa mpoteza kumbukumbu. Kwa akamlea kama mtoto wake kipindi chote. Na ule mtu aliyemleta alisema hata hajuagi mpaka leo yuko wapi.
하은이 놈도 말은 안 했지만 지 부모를 얼마나
Kwa sababu mtoto alipokuja alikuwa kama bubu kusema lolote.
그래서요?
Hem, nieleze zaidi.
무슨 사고를 당했는지 이 쬐끄만 놈이
Alipoletwa alikuwa amechakaa damu kama vile ni mtu alikuwa amepata ajali. Ajali ambayo ndio
이 크게 다치지는 않았는데
alikuwa na majeraha japo sio makubwa sana.
이 게다가
Kwa hiyo nafikiri ile ajali ilisababisha kupoteza kumbukumbu, alikuwa kumbuki mama wala baba. Kumbuki chochote.
사고 후유증 같은 건가요?
그렇다고 하더만. 아니 근데 정말
Hivi unafikiri unaweza kufanikiwa kupata familia yake?
그럴 것 같아.
Binti anasema nafikiri kitu kama hicho naweza nikafanikiwa.
지질이
Maskini kijana wa watu.
아 이제
Sasa Wewe ina shida, jitahidi kwa kina na ukijua chochote basi usiache kunijulisha.
가슴에 두 번 못 박는.
Ni vizuri ningelijua hata na familia yake pia. Basi leo katika jengo moja, mama mke sasa wa Mr. Kang, ambaye ndo mama wale watoto mapacha wale, alikuwa anacheki picha fulani. Mara mke wa Sanguku kaja.
안녕하세요.
Hello.
아, 예.
Hello.
세요.
잘 됐다.
Hey, kazi nzuri, inaonekana ni mtaalamu sana masuala ya picha. Umeshasomea habari ya printing?
전공만 했을 바는
Anasema hapana, ila tunapenda. Ah, inaonekana leo umekuja peke yako, ilipaswa uje na mumeo hapa. Anasema hamna, nimekuja mwenyewe.
아니에요.
로서 솔직히 사모님이 참 부러워요. 강 회장님께서 부인께 너무 잘하시잖아요.
Inaonekana unaishi vizuri sana na mume wako.
하고 신혁이한테도.
Shiyoki ni mtoto wako. Na yule si babake, lakini unaye amani. Yeye anasikitika maana yeye hana amani. Jini huwa muamini kabisa. Binti yuko kunjiana na wazo. Kaona hapana. Ngoja nimpigie simu jamaa niulize, kwa sababu ndo ametoka kwa mzee Jousu. Sasa zile habari bado zinamchanganya akili mwandishi wa habari binti. Akampigia simu. Hello, police. Okay, nani?
나?
Mimi Shijoki hapa naongea. Nani wewe?
누구신데요?
Wewe nani? Mba, ina maana umeshasahau sauti yangu. Ah, Ganju.
묻지 말고 대답만 해줘.
Nikikuulizaga swali zamani unanijibu hapo hapo papo. Leo unaniuliza mimi nani? Ngoja nikuulize swali moja. Ndugu yako aliyekufaga pamoja na babako zamani ilikuwa ni ajali ya gari ile miaka 20. Ilikuwa ni ajali? Ilitokea ajali?
사고 맞아?
Ndio. Na hii ajali ilitokea wapi kama unakumbuka?
할 일이 있어서 그래.
뭘 확인하려고?
Mbona nauliza ile swali ghafla? Ilikuwa ni maeneo ya Gangdong. Gangdong. Pengine ni Gangdong. Ah.
무슨 일인지 궁금한데.
Mbona ghafla mambo ya miaka 20 naanza kuulizia sasa hivi? Kuna shida gani?
내일 시간 좀 내.
Binti anasema nafikiri kesho tukikutana nitakueleza kila kitu. Kuna kitu nataka nikwambie. Kwa fanya hima kesho tuweze kukutana mahali. Appointment hiyo. Haya. Kashangaa binti mbona ghafla ana deeply kwenye mambo. Kuna nini?
이혼하지 말자.
Nikuulize kitu binti uko anaulizwa sasa. Nini kinachoendelea baina yako na Vice President? Anaulizwa na supervisor wake wa kazi.
닮았어요.
Anasema nimemfananisha.
우리 오빠하고
Anafana cooperate na kakangu.
많이 닮았어요.
Hivyo tu.
난 또.
Kamba naona nichanganya. Duniani watu mara nyingi huwa kufanana ni kawaida, ambao hilo ni jambo lipo. Hii jinsi gani wanafanana mpaka kuchanganya? Anasema sipati picha.
같아요.
Yaani sipati picha kabisa jinsi wanavyofanana.
은하 씨 마음 이해하는데 여긴 회사.
Anasema pamoja nao nataka kukumbuka wewe ni mfanyakazi mgeni. Sio kasababisha gumzo lingine jipya ndani ya kampuni ngali ni mfanyakazi mgeni, itakuwa sio nzuri. Jitahidi sana kucontrol feelings zako.
도록
Akaambia hamna shida, basi kuanzia sasa nitajitahidi kwa makini zaidi. Sasa kwa mke wa marehemu Yomanchol alifiaga magereza. Ujamaa leo ametumwa sasa Gangnam.
그런데요.
Mna shida gani?
어떤 분이 이거 전해달라.
Kuna mtu ameniagiza nikuletee hii.
뭔데요, 이게?
Nani huyu mtu?
글쎄요. 제가
Anasema sijajua, mimi nimetumwa kuleta mzigo tu.
아참.
Alafu kingine,
혹시 양만철 씨 유품 중에서 뭐 특별한 거 없었습니까?
kama utaona chochote ambacho kinamhusu mume wako marehemu, basi utanijulisha mimi kupitia namba hizi hapa. Shika. Mama anashipata wasiwasi, wewe shika. Mama toka mume wako alipokufa alirudisha vitu vyote ambavyo alipewa na Donchong. Na tayari Shijioki au Seho alishathibitisha hilo. Umeona mambo haya? Sasa nataka kumsaidia mama kwa namna nyingine. Kilicholetwa hapo mbele macho ya mama ni hati miliki ya kumiliki ile eneo. Ile eneo lilikuwa kilipaga kodi. Sasa leo anaambiwa ni la kwake, amiliki kama akasilipe tena kodi. Kanunuliwa. Ziko pesa.
보인 마지막 양심에 대한 작은 보답이니.
Kwa sababu anakumbuka hisani kubwa ambayo Yang Manchole alimtendea. Ingawa alikuwa ni jambazi, lakini alimsaidia na kumleta mahali akalelewa. Kwa kafa leo hawezi kuiacha familia yake iteseke. Anaibeba kwa namna nyingine.
Hasahau fadhila. Kusahau fadhila imekuwa ni ngumu sana.
모르겠지만
Binti naye bado anakumbuka vitu. Maneno alikuwa ameelezwa na mtaalamu Shijioke. Amini amini kweli sio yeye huyu, sio sio huyu. Ni majira ya jioni imefika, ni wakati kila mfanyakazi kwenda nyumbani. Mvua ilikuwa inanyesha, binti amejikinga tu anasubiri mvua ishe aende nyumbani, maana alikuja bila mwamvuli. Jamaa anataka kutoka na mkuta binti pale. Da, kaona Mungu wangu. Tawezaje sasa kusimama mbele yake? Maana naye anataka kusubiri gari alikuwa nyumbani. Akatoka, akawa amekaa pale. Vunga kama mjui, yani jamani mgumu huyu. Vunga kama elewe kitu chochote. Allah. Binti anatamaki anashangaa, jamaa huyu hapa tena. Kavunga peku peku, macho pepere. Muda si punde mara gari la kuja kumchukua Vice President limekwisha fika. Maseve anakula kuku tu, maisha smart bila shida. Hata kuondoka binti sijui ilikuwaje, kashindwa kujizuia, akamkamata. Amini. Sasa akaona ngoja kwanza aongee na huyu binti, hawezi mfanyia ukatili wote, maana ndo yeye hawezi kumdhulumu.
믿을 수가 없었어요.
Binti anasema ni kwa sababu siamini. Sinielewa vibaya, lakini kwa sababu tu siamini.
믿을 수가 없어서요.
Yaani kwa sababu tu siamini, hivyo tu. Huku machozi anamdondoka binti anazidi kusema tu ni kwa sababu siamini. Siamini kabisa, kama sio wewe siamini.
그 사람
Akamuuliza, huyu mtu unayemjua unataka kusema kwamba anafanya cooperate na mimi
이렇게 착각할 만큼
kiasi cha kukuchanganya kiasi hichi na kuchanganya watu wengine? Cheki machoni jamaa, macho makavu. Acha. Paka mwenyewe binti akalegea akamwachia. Enda soeni, haiwezi kuwa hivi. Yaani jamani mkavu.
무례를 했습니다.
Naomba unisamehe. Haya. Basi ndio hivyo. Mwamvuli ingia kwenye gari. Ila alimsitu bwana, tafadhali mwachie binti mwamvuli. Ampatie binti mwamvuli. Apewa zawadi asiurudishe. Lakini akawasha gari akaondoka kwa hasira na uchungu mwingi moyoni. Yaani la. Anamtesa mtu anayempenda inakuwa tabu. Binti anamsindikiza kwa macho tu hiyo. Kafika mali kwanza akashika breki. Hali ile ya usikilize moyo jinsi unavolia. Binti kachoma mwamvuli ameduaa. Na ni bora hata asingemuona, pengine angelikaa kwa amani. Baadaye jamaa alifika nyumbani. Mama anamuuliza, mbona umechelewa sana leo?
그래.
Nimekusubiri kwa muda mrefu sana.
마셨니?
Umekunywa? Anasema kidogo.
나가서 주무세요.
Kidogo tu, sio sana. Kumbe kule kunywa pombe Korea ni kitu ya kawaida tu. Sasa hata watoto wakamka asubuhi kawapiga bia bia moja moja, wakae fresh shuleni.
저 밥 좀 차려주세요. 갑자기 어머니가 차려준 밥이 먹고 싶다.
Kuna chakula ambacho hakuwa anajisikia kula siku hiyo. Lakini mama alimletea. Ingawa umechelewa kula, lazima utakuwa una njaa. Kula.
배가 많이 고파.
Ndio, kweli na njaa.
혹시 아줌마
Kama housekeeper apiki vizuri pia uniambie, tufanye mpango kutafuta mtu wa kukupikia vyema. Nasema hapana, ni sahihi, haina shida.
먹는 거 안 좋은데 천천히.
Usio unapenda kula majira kama basi kula tu taratibu. Ngoja mimi niende nyumbani, niende kulala.
어디
Kama unaenda wapi?
여기 계세요.
Huwezi kukaa hapo ukanipa company.
난
Mama anasema hapana, desturi najuaga siku zetu upendagi watu kuone sawa unakula. Sasa leo vipi? Ni tabia yule marehemu. Huyu sasa sio hivyo alivyo.
다
Anasema leo tu nimeona
먹으니까 괜히 퍼지네.
hivyo. Akabasi sawa, acha nikaila. Akaambia lakini hapana, usijali.
혼자 먹을게요. 그게 더 편하겠.
Kama unaweza kwenda basi itakuwa nitajisikia vizuri pia zaidi.
편해요. 그게 좋겠어요.
Huwa sipendi kula peke yangu, siku hizi sipendi kula mwenyewe. Simama kaambia hamna shida. Kuna vitu mama havielewi kwa mtoto wake. Babako anakula maumivu ya moyo kuhusu binti huko alikotoka anamsumbua. Mzee, mama anakuja kulala na mzee huko, wakati jamaa kule anakula, lakini wapi? Chakula asiki ladha ya msosi. Ni anamwaza bibie Yona jinsi anavyopitia wakati mgumu kwa ajili yake. Mama alijua lazima pia kuna jambo ambalo linampa tabu mwanae. Lazima kana kula sasa mama yangu, haya haya haya. Halalala. Da, chakula ishuki. Se, kijiko kinadondoka chenyewe, chakula hakishuki. Sasa asubuhi sasa binti kama kawaida anakwenda zake ofisini.
어젠 왜 그렇게 늦었어?
Ulikuja jana umechelewa, sasa saizi unaenda ba, nilipitia mahali marafiki zangu nataka tumepiga msosi sana.
하나
그랬어?
Pombe nikawa nimechelewa.
다녀올게, 아빠.
Basi tuonana baadaye baba, naenda kazini. Lakini
저기 어쩌면
inaonekana kama vile nitaijua familia kweli ya Seyun.
무슨
Unasemaje? Binti amekuja mpaka kituo cha polisi. Anataka ukweli huyu mwandishi wa habari kulingana na pointi mbili tatu ambazo alizipata kwa mzee Jeusu.
뭐가? 김성호 사장
Sasa askari wawili wanapiga story, wanasema sasa
두 번째잖아요.
haya mambo ni magumu sana bana. Inaonekana bosi wetu kanunua gari jipya. Yule askari ana gari jipya sasa hivi. Chief Hao, anaitwa Chief Hao, amenunua gari mpya. Kapewa kahongwa pesa, sasa hivi ana gari mpya. Mara binti huyo hapa.
지금부터 경찰은
Sasa hapa nataka tuende moyo kwa moyo, jicho kwa jicho, pua kwa pua. Tuongee mambo ya msingi.
무슨 얘기요?
Kuhusu nini wewe?
눈이 알고 있으면서 숨기고 있는
Kuhusu mwenzenu. Nataka discuss kuhusu habari ya marehemu mwenzenu.
김성호 사장이 허 사장한테 뇌물 준 거 확실한 것
Haya, leo bwana mkubwa amekuja kupata taarifa kwa huyu jamaa yake Mangoi Manyong. Ambaye mara zote nampaga siri.
같은 날이었어요.
Nampa taarifa maendeleo, kazi alizompa ameshafanikiwa, picha amepiga nyingi.
부탁해요?
Kazi ya mwisho niliyokupa umefanikisha? Nasema ndio kwa kiasi.
사람하고 접촉 중에 있습니다.
Uliniambia nifuatilie kuhusu habari marehemu ambaye alikuwa ni Mr. Lee, ambaye alikuwa ni
내한 건 탁월한 선택이었습니다.
waziri wa masuala ya ujenzi kipindi kile, na alipoteza maisha, na baadaye Gauna akawa anafuatilia kesi yake, Gauna naye akauawa, ambaye ndio alikuwa baba yao.
협의를
Sasa anasema jaribu kufuatilia kwa kina, lakini hajapata undani wa mambo, ila bado anaendelea.
이런 질문 불문율인 거 아는데
Niko serious kuulizia hilo jambo. Kuhusu nini?
이유가 뭡니까? 개인 원한이에요?
Labda nikuulize kwa nini unafanya haya yote?
또 연락드리겠습니다.
Nitakupigia, usiulize kwa nini nafanya yote, nitakupigia. Wale jamaa anamuuliza amempa kazi nyingi na anamlipa ndefu. Sasa kwa nini anafanya yote? Anataka nini kwenye hiyo mambo ya zamani? Hajamwambia kama nitakupigia.
어?
Lakini nikuulize tena kwa mara nyingine, hatujawahi kuonanaga mimi na wewe? Naomba pengine mara ya pili na Kavili akumbuke aliwahi kukutanaga wapi na ujamaa.
어디더라?
Wapi tena?
경찰들끼리
Kwa binti anasema semeni bana, kuna kitu ambacho niwaambie ni kwamba mambo yenu sasa hivi yako chini ya upelelezi. Ikija kubainika kwamba kuna upuuzi mliufanya kuhusu Seo, hamna bahati.
서하은 씨 비리 때문에
Ni bora tu mtusaidiane mapema, la sivyo mtengea kwenye kesi. Binti, osha mdomo wako. Angalia unachoongea. Cheki huo mdomo. Ho ho ho.
증인도 있고
Anasema ni kwa sababu ushahidi ukipatikana. Misha kwamba yule jamaa alisingiziwa. Umesemaje? Alitegewa eh?
증인들 증거도 모두 조작된 거란 얘긴가요? 누가요?
Nani alimtegea?
네요.
Nani alimfanyia hivi semeni?
그 사건은 관할에서 수사 중이니까.
Sasa wewe fanya upelelezi wako peke yako. Hii kesi ushaambiwa kuna mtu mwingine anapeleleza. Tuache sisi tusumbue.
그러면 진실을 밝혀야죠.
Lakini kama mnaficha, ujue tu siku moja ukweli utakuwa wazi na italeta shida kubwa. Kumbukeni huyo alipata madhara ni mwenzenu, mlikuwa mkifanya naye kazi.
서하은이
Kama kuna kitu mnafahamu ni bora mnieleze ukweli. Mimi ni mwandishi wa habari, nataka niweke mambo hadharani. Sawa?
싶은 거예요.
그건 아까도 말했지만
Shakombe kuna timu nyingine inafanyiwa kazi. Kwa hiyo sisi hatujui kuhusu hilo, tuache bana, situsumbue. Walikuwa kantini wanapata msosi wakati huo. Haya. Sasa baadaye waambie hivi, jamaa wangu, huyu akili zako ni timamu, unamwamini vipi mwandishi wa habari? Umetobotoboa mambo mengine pale, anaweza kuletea shida.
어떻게 한다는 게 아니라 사실이잖아요. 의심스러운
Inaonekana kama vile ni mtaalamu wa kuhisi sana mambo. Ananiambia ndio.
기자한테 말해봐야 비리경찰 얘기만 갖고 떠들 게 뻔해.
Waandishi wa habari bana si watu wa kuamini pia. Sometimes unaweza ukashangaa mambo yanaenda sivyo ndivyo.
내가
Katuletea na sisi wengine shida.
10년이 걸리든 20년이 걸리든.
Sasa katika ofisi ya boss, mheshimiwa, kuna paseli yako imefika. Mkuu wa kituo sasa huyo.
보낸 사람이 없어, 왜?
Haina address ya kurudisha, niyo anatakiwa apokee tu, akishapokea basi atulie, haitakiwi kurudishwa majibu. Zimeletwa picha alizokuwa anapiga na Don Chang, mtu ambaye ameshampaga hela ndefu, ndo amecheza game lito, akafukia kesi ya kifo cha Seo Gido, kapigwa kisu, amenyamazia. Sasa picha alizopiga na huyu bosi wake Don Chong hizi kwa wazi, lakini inaambatana barua ambayo inasema hivi:
진실의 가치.
ukweli unakwenda kuwa wazi muda si mrefu. Alilegea.
부디 그때까지.
Wewe tulia mpaka ile saa itakapofika, ukweli utakwenda kuwa wazi. Kazi ya mjomba Seo anaifanya kwa siri sana, akishirikiana na watu wengine na wapiga taratibu tu. Haya sasa, picha hizo hapo zimezagaa. Sasa hivi anataka kudili kwanza na yule kamishna ambaye ndo amekuwa amebeba makosa mengi nyuma.
여기까지
Sasa leo Mr. Daunchong kakutana na Sanguk.
대한 의논도 해야.
Sasa bana, kuna jambo nataka tu discuss kuhusu Star Hotel.
호텔 얘기라.
About kuhusu Star Hotel ambayo ndio unaelewa vizuri kuhusu mimi nahitaji kuwa kuimanage kwa siku zijazo Star Hotel.
너 심사숙고해야 할
Kama lakini ni jambo ambalo linahitaji pia muda wa kulifikiria.
법이라는 게
Si jambo la kwenda tu ghafla ghafla, maana ni biashara kubwa.
저도 15년 동안
Bwana, mimi ni mtaalamu kusimamia resort kwa miaka 15. Akaambia resort tofauti na hiyo.
임대식 사장 처리할 때
Lakini nafikiri umesahau ahadi ulioniahidi nilipokuwa namuua Denshiki kipindi kile.
약속이라니.
Ahadi?
좀 더 생각해보고
Bwana, mimi sikumbuki kama kuna kitu yote nilichokuahidi.
그 일에 대한
Kwa sababu ulishakulipa pesa za kutosha baada ya kumuua Mr. Jenshiki kile kipindi.
나 회장님,
Nasema sasa unaanza kuniuzi.
전 회장님만 믿고
Unajua nilikuamini sana.
15년
Mpaka nikamsaliti Denshiki rafiki yangu partner miaka 15. Kwa sababu nilikuamini sana mzee. Je, vipi kuhusu Seo? Seo tulimuua?
대하는 건가?
Kama unaona sasa unataka kunizunguka. Unataka kunizunguka Mheshimiwa Donchang. Kamba sina maana hiyo. Sikuzunguki ila nakukumbusha.
같은 배를 타고 있다는 사실.
Ujue tu kwamba mimi na wewe tuko kwenye boti moja. Tunasafiri njia hii moja.
우리?
Sisi? Sisi. Mimi, wewe na yule, yani namaanisha sisi.
회장.
Donchang anataka kuleta mambo. Kata natoka napishana na mpambe sekretari wa kijana Jin Woo.
Ambaye ni sekretari Jiniu, mtoto huyo mzee aliotoka kuongelea Sanguku. Jamaa nataka kuwatumia wazee wawili wa kutengeneza pesa. Kapigwa picha kama kawaida. Taalam Ganingyung kazi yake ni kupiga picha. Anafuatilia tu gari linatoka, piga picha za kutosha. Tengeneza pesa yake taratibu tu. Hana shida. Sasa kati anageuza geuza kamera yake, mara akagongana na uso wa bwana mkuu wa Bonju. Allah. Mtu anafanya nini hapa? Kama vile anashangaa shangaa majengo. Sasa alipomcheki Bonju vizuri ndo akamkumbuka.
그래.
Sawa sawa.
2년 전에
Miaka miwili iliyopita.
이해가 안 가네.
Ndo anamkumbuka miaka miwili iliyopita. Bwana alikuwa na kesi huyu Manjung.
그럴 생각 없으니.
Alikuwa na kesi fulani miaka miwili iliyopita.
그렇게
Na ilikosa msaada, ilibidi aende jela miaka miwili. Sasa ile siku wakati anajaribu kuhojiwa maswali kesi yake alikuwa akisimamia bwana Bonju. Ndo siku sasa jamaa akaja ambaye kwa sasa hivi anamjua kama Shijioke lakini ni Sewon.
외국인 노동자 체불임금 대신 받아주려고 당신이 꾸민 사기라는데 사실이에요?
불법 체류자라고 협박이나 하면서 돈 떼먹는 놈은 사기 아니라 뭘 당해도 쌉니다.
Akijaribu kutoa maelezo kujitetea kwenye kutoa kwenye kesi, ndo siku aligongana uso kwa uso. Sasa leo ndo nakumbuka ni wapi aliwahi kumuona huyu Shijioke ambaye kwa sasa hivi ndo bosi wake anamlipa pesa ndefu. Ni polisi. Kingine ambacho kinamfanya simsahau, alimsaidiaga kijana wake wakati bwana alipopigwa jela miaka miwili.
모른다.
Kijana wake alikuwa anahitaji kwenda masomoni, ilikosekana fedha na tiketi nini, kila kitu ilikuwa ni nje kidogo.
뭐 가고 비행기
Sasa leo kijana wake alikuja kumpa habari kule jela kwamba nitasafiri baada ya siku mbili, maana nimepata askari ambaye amenisaidia kukamilisha mipango na ilikuwa ni Siwon. Ndo anakumbuka leo, kumbe mpuuzi ni najiulizaga nimekutana naye wapi, kumbe tulikutana, kumbe alikuwa askari. Leo ndo akapata picha kamili.
맞아.
Sasa ni sahihi. Sasa ndo nimemkumbuka.
야.
Sasa kwa nini jamaa leo anaonekana kama bosi wa kampuni fulani wakati zamani alikuwa ni polisi? Hili likawa limemchanganya pia naye. Jamani, tunaenda tukapate msosi wakati Shijioki uko anaeleza. Tunaenda tukapate msosi.
괜찮죠?
Okay? Sasa kula hii. Tena nataka tule pamoja. Sasa kadiri siku zinavyozidi kwenda, hao wafanyakazi sijui kucheka. Bosi siku hizi amebadilika sana eh. Yaani siku hizi anatutoa out wote na ndio hivyo, kabadilika kwa uzuri, sio kabadilika kwa ubaya. Akisema tuende tukawa, anaweza kachukua ofisi nzima wakakaa mahali wakala. Yaani ni mtu simple, hana majigambo. Mara kamuona binti Yona. Mara vitabu sasa, unaona? Paka hani akashangaa. Mtu yukoje? Unajua bana, kuna vitu vinafichika lakini upendo sometimes ni ngumu sana kuficha. Lazima tu utaonyesha jinsi gani unavyomkea. Haya. Binti anafika anakuta kuna maua hapo. Akaulizwa nani kakutumia? Sema hata mimi sijui. Sasa kama hujui uliotumiwa, je, sisi tutawezaje kujua? Anambia hata mimi sielewi. Anasoma ujumbe, anaambia hongera sana, inaonekana umefanikiwa kwenye mtihani wako vizuri na umejiunga kwenye kampuni ya Modern Group. Hongera sana. Ni rafiki yako tu mimi. Nani hajui? Mara
씨, 3시에 부사장 미팅이
jamani, tunakutana mida saa 9 kamili mchana kwenye mkutano kujadili hii komite ya mwisho, jinsi ambavyo tunaweza tukaishinde kampuni ya J na C.
온 것 같.
Wakati huo Jinwoo naye
찬 사장이
anapewa habari kwamba inaonekana sasa hivi kampuni ya Moran Group inakwenda kwa spidi ya ajabu, inawezekana tukakosa contract.
아, 저 회장님은 이태준 의원님과 약속이 있어서.
Na kingine ninachokijua ni kwamba baba yako kuna mambo anafanyaga na Taejong.
알겠습니다.
Na ule Donjang pia yuko kwa hiyo nafikiri kuna kasirika kubwa kako katikati ya baba yako mzazi Mr. Tojeng yule mwanasiasa pamoja na Donjang. Jioni kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa baba havielewi. Sasa nataka kuvijua. Na kuna siku pia alishasikia ukiongelea kwa mafumbo kuelewa vizuri. Sasa leo Taojung kakutana na Shijioki, wanaelezana, sema mpuuzi wanamuita Donchan anaonekana anataka kutuzunguka sisi huyu. Kamba ni kweli, lakini ukumbuke kuna vitu vingi anavijua.
쉽게 입을 열지 못해.
Ingawa anajua vitu vingi na kazi tulizompa ni nyingi, anasema ndio. Tusimlaumu sana kwa sababu pia tusingelikuwa na ifra leo kama asingelifanya ile kazi.
저수.
Cha msingi ni kumpa nafasi afike mahali tumpoteze mazima.
실수야.
Jaribu tu kumuelewa kwa sasa Donchan. Na usiogope sana sasa hivi, sio mtu wa kutusumbua. Mtu anayetusumbua kwa sasa ni huyu kijana Shiyoki.
그나저나
Shiyoki
자네 보기는 어때? 이상
kana amekuwa ni mtu wa amebadilika sana sasa hivi, amekuwa mtu wa ajabu mno.
어딘가 좀 달라진.
Kawa tofauti tena kwa haraka sana.
신영이
Nasema kweli kuna siku nilimsikia maneno yake alikuwa akiyaongea.
강주보다는 자네한테 관심이 많아서.
Amenieleza kwa nini, amejua kwa nini ulitaka amue binti yako. Kwamba target yako ilikuwa ni kutaka nguvu kutoka kwao. Hilo ameshalijua na alilizungumza siku hiyo tulikuwa tunakunywa, siku chache zilizopita tulikuwa tunakunywa pombe na msosi, akajikuta amesema. Mba, kwa ameshanigundua mba. Sasa komite imekaa na ni komite ya mipango, hata binti yuko huko. Naona mahesabu hao. Sasa binti naye yuko huko, kwa jamaa akimuonaga anakosa confidence. Na binti naye ameamua kuvunga hivyo, sija akaleta goso, asilete gumzo ndani ya kampuni. Na huyo ni vice president wa kampuni. Okay, kaeni wote. Wanajadili sasa. Jamaa achi kumtazama, okay.
컨벤션 센터 시공사 선정
Tutakwenda kufunga hii kamati kwa mara ya mwisho kwa sababu siku zimekwisha, kwenda kuwini sasa kile tunachokigombania. Kama alivyokwisha kusema mapema kabla,
특성을 살려서
kila mmoja wetu ana haki ya kutoa wazo na tufanye kitu kwa ajili ya siku zijazo.
을 해야 할 것.
저희 JNC에선 디자인부터 21 컨셉
Wakati huku Jinyu naye kuna watu wake wamekutana nao, wanapanga. Tunachotaka sisi ni kuwazidi.
신황
Oh, mipango inapangika huku na kule, jinsi ya kuweza kuzidiana ile siku itakapofika. Bibi akasema na wazo la mwisho, ingawa si kubwa sana na alibadilisha chochote, lakini tukitumia hili linaweza kutusaidia.
농기계 같은 큰 전시물을 위해서 전시홀을 하나로 크게 만들고 필요에 따라 칸막이를 만들어 나눠 쓰는 게 좋을 듯합니다.
Tutengeneze mipango mingine kwa hizi siku chache zilizobaki. Anasema ni sawa tulivyoongea na hayo yote tumeongea, tutafanyia kazi kabla ya kwenda kuivunja kamati kwa mara ya mwisho. Jioni yeye huaga anatumiaga pesa, Jinwoo yeye anatumia pesa tu, anamwaga pesa kwa baadhi ya watu ili hiyo siku apate kushinda. Ana plani zaidi ya kumwaga pesa.
앞으로 철회 작업은 저도 참여하겠습니다. 설계팀하고 인테리어팀은
Wametoka pale kwenye timu wa mipango, wanaongea mambo atakavyokuwa.
그 생각입니다.
그래요.
내가 그쪽으로 갈게.
Okay, na majira saa 3 kesho kamili, binti na amemaliza shughuli zake, mwandishi wa habari. Sasa wakati anatoka, babako naye ameingia na Myong, anaingia kituo cha polisi hapo, na Myong ule mpelelezi akamwona Bunju. Na Myong mpelelezi, kuna kitu anataka kupata uhakika wake. Ase, za muda mrefu ndugu yangu.
누구
Wewe unanijua mimi wewe?
천공령입니다.
Gamyong umenisahau? Miaka miwili iliyopita nilikuwa na kesi nikaenda jela. Ah, kumbe ni wewe.
나오셨어요?
Umetoka lini?
됐어요.
Anasema miezi michache iliyopita. Okay.
세요.
Unaonekana unaendelea vizuri kabisa. Umesharudia zile dili zako au una issue nyingine? Bah, nimekuja hapa kituo cha polisi kumsalimia Seo, ofisa Seo.
그때 노동부에 진정서 넣어준 분.
Mseo ofisa Seo alinisaidia sana kile kipindi. Unataka nini kwa Seo?
아, 그분
Seun. Anasema kumbe anaitwa Seun. Niambia eh.
글쎄 왜 찾으시냐고요?
Unataka nini kwake? Anasema nahitaji kumshukuru tu kwa jinsi ambavyo aliweza kunisaidia. Kwani kwa sasa yuko wapi? Akaambia sasa ni vigumu sana mtu kumuona kwa sasa. Kwa nini?
어디 다른 경찰서로 가셨어요?
Amebadilishwa kituo. Hasa sijajua atamjibuje. Sijui alimjibu nini. Haya, usiku jamaa anatoka nakuta binti yuko hapa anamsubiria. Sasa alimwambia appointment. Kuna kitu nataka kumwambia. Ile siku kwamba anataka kumwambia kitu. Kwa nafikiri wakati ndo huu. Amenisubiri kwa muda mrefu, anambia ndio, twende tu. Tutaongea sasa, nikwambie sababu ya mimi kukuita. Asiangalia angalia.
했다더니.
Si nilisikia bosi na huyu binti wameshaachana. Sasa mbona wanafuatana tena?
내일부터 철야인데 오늘.
Hem, teneni bana kwa ajili kujiandaa ushindi mkubwa kesho. Kwa leo tusiongelee hayo. Basi wakaingia kwenye gari, binti anataka kwenda kumueleza undani wa mambo anayeyajua kuhusu huyo ndugu yake. Kumbe jamaa anajuaga ile jambo siku nyingi sana.
Kwa kwenye gari jamaa anasindikiza tu bibia kwa macho, anamuonea huruma sana. Na yeye mwenyewe anaumia, penzi si mchezo mchezo. Sasa namuuliza msela tunaenda hapa, anambia mimi yenyewe sijui.
글로 가자.
Basi twende sehemu fulani inaitwa Miracle Bar.
다른 데로 가.
Hamna sehemu nyingine, maana mimi napenda sehemu hakuna kelele.
하루 종일 사무실에 있었더니
Napenda sehemu ku refresh air, kuna hewa safi nini.
나도 그거
Binti akamba basi itakuwa ni wazo zuri.
할 것도 아니니까.
Takupeleka mahali kidogo kunako mnago wateja wengi. Tuongee. Kamba basi funga mkanda.
어.
Ah, okay. Funga mkanda mama. Walifika mahali.
이런 얘기를 꺼내는 이유가 뭐야?
Haniambie, kwa nini ulikuwa ukiuliza mambo yangu ya zamani ghafla tu?
무슨 얘기인데 그렇게 또
Nini ulichokigundua?
좀
Anasema ni jambo fulani serious sana.
심각한 얘기 뭐.
Serious?
20년 전에
Nimemfahamu ndugu yako, pacha wako ambao ulidhani amekufa miaka 20 iliyopita.
근데
Lakini kaona hata kuelezea kwa maneno ni ngumu. Kabidi ampe kwanza file fulani.
강력팀 형사였어. 최근에 강원도에서 살해됐고.
Anasema alikuwa ni askari ya polisi.
강혁 오빠는 살아있었어.
Alikuwa akiishi ndugu kwa jina la Sehoni.
사...
Sehoni? Ndio.
사고 충격 때문에 자기
Baada ya ajali iliyotokea alipoteza kumbukumbu, ndio maana hakuweza kuwatafuteni kipindi chote.
사고를 당한 뒤에
Aliweza kusaidiwa na mtu mmoja anaitwa Jeusi na akalelewa na Jeusi akampa jina lake. Kaitwa Sehoni, akalelewa na Jeusi kama baba.
어떻게 알게 된 거야?
Uliwezaje kuyajua yote haya?
나
Jeusi alinieleza kila kitu na anajua undani wa mambo yote. Na amekufa sasa kama askari polisi. Na amenipa kazi kupeleleza ukweli wa mambo haya na kudhihirisha kwamba hana hatia. Sasa inasadikika kifo chake kilisababishwa. Waliongea mengi, baadaye wakatoka pale.
한두 가지가 아니야.
Anasema kuna watu wengi wanahusishwa kwenye hili.
정확한 건 잘 모르겠.
Na inasadikika kama vile alitegwa, alitegewa.
경찰
Kuna mambo makubwa yamejificha na mimi kama mwandishi wa habari nataka kuweka wazi. Sasa kama naomba kitu kimoja, hebu hii jambo tunza hii siri kwanza. Kama si swala la kila mtu kujua sasa, kwa sababu ni pacha wako.
서재
Nilimwahidi Jeusi kwamba nitaitafuta familia yake ya huyo kijana popote pale na kuwadhibitishia ukweli. Na Jeusi anasubiri majibu yangu.
그분 강혁이 오빠를 친아들처럼 사랑했던 것 같아.
Najua mama yako akisikia hivi atafurahi sana. Na wewe utakuwa umeelewa.
이런 얘기를 전해.
Ingawa tunaomba radhi kwa kama sikiliza.
오히려 다
Nimefurahi sana kusikia hili jambo kutoka kwa mtu kama wewe.
그래서
Tofauti ningesikia kwa mtu mwingine. La kwanza, sitegemei
일이거든.
마찬가지야.
mambo yako sawa. Lakini jambo lingine, naomba unisaidie kitu.
당분간 이 일은
Naomba uendelee kutunza siri kwa muda kidogo.
일로 해줬으면 좋겠어.
그게
Binti ambaye, kwa nini unasema hivyo? Ilipaswa mama yako afahamu ukweli.
어머니한테 형
Anasema hapana, mama anajua kwamba ndugu yangu alikufa miaka 20 iliyopita. Ndipo atajua sasa hivi amekufa juzi, alikuwa hai na akafa tena, itamuumiza zaidi.
가족을 잃은 슬픔 이해는 하지만
이강
Kwa akamba na kwamba Ganju,
이해한다는 말은 함부로 하는 거 아니야.
usijifanye unaelewa sana hisia zangu.
경험해보지 못한 사람은 절대
Hujui chochote kuhusu mila na kuomba. Tafadhali sana.
어머니한테 난 비리경찰로
Sitaki mamangu akumbuke chochote kuhusu kifo cha ndugu yangu. Tunza hivyo hivyo, italeta shida kubwa. Wewe peleleza, tafuta mambo yakae wazi, lakini kwanza thibitisha kila kitu ndipo uweke siri wazi.
Usije ukatoa habari zikaja kuwa shida baadaye.
거야.
그러니까 당분간이라고 하는 거야.
Tunza siri kwanza kwa sasa, fanya uchunguzi wa kina, kamilisha mambo yote, ndipo mama aje kujua.
뭔가
Kwa sasa hivi bado nafikiri chunguza kwa ndani, utajua mambo mengi na makubwa kuliko hayo. Ukishajua yote, ni rahisi sasa kuweka mambo hadharani, haitakuwa shida. Alikuwa amempa kama kaushauri fulani, lakini pia alimsia asifanye hivyo. Baadaye basi alimleta binti mpaka mahali panapostahili kufika. Akamshukuru, asante, nitakupigia simu basi kama nitapata habari zingine zaidi.
뭐가?
오랜 세월 돌고 돌아서 결국 이태준 의원님 딸한테 인연이 닿았으니.
Anasema nafikiri baada ya wakati, kama usizani kama tutapata nafasi ya kushare wakati mwingine mimi na wewe. Akaambia ikitokea tutashare.
아,
Halafu sorry, hii ni address, namba za simu za Jeusu na binti yake.
아저씨 연락처야.
Kwa kama unataka kujua undani zaidi kuhusu ndugu wako waliishije, walikuwa wakoje naye, unaweza kuwatafuta peke yako
안 궁금해?
ili uweze kujua maisha yake aliishije na alikuwaje. Sawa, utafanya hivyo?
들어가라.
Wewe nenda bwana, usijali. Kawasha gari akaua kubwa. Binti anashangaa, puzi anajifanya na roho ngumu eh.
유신혁 답네 오늘은.
Fika male jamaa kwanza kashika breki kibo. Hala. Mambo sasa ameshaanza. Mambo ameshaanza kuwa makubwa. Sasa Jeusu huko anampuuzi kubwa mwandishi wa habari. Kwani hata nipigie simu kama imepata familia yake na Seun mpaka sasa hivi? Na mimi nimemwambia kila kitu.
아빠!
Mara binti amekuja, baba. Ah, mwanangu, Yona.
만두 드세요.
어디
Anasema na kitu nimekuja nacho. Tule, tunywe, tufurahi.
이놈이 안 하던 짓을 다 하고. 봐, 여기 좀 앉아.
Hemka hapa. Kaka kaka kaka. Baba ameshaona tofauti ya binti yake mara kwa mara. Amekuwa akimkumbuka sana marehemu wakati wote. Tunywe tu baba, tusahau matatizo yetu. Hivyo nimeleta vitu ambavyo tutakula.
어떡하지?
Kaleta vibaba kama vitatu kama alivyozoeaga, wakiwaga watatu, leo wako wawili.
아니,
언제까지?
Hebu acha upuuzi bana na wewe.
죽은 놈은 죽은 놈이고.
Oh, Seuni amekwisha kufa, amekufa tu. Hayupo tena kwenye maisha. Huna haja ya kumkumbuka tena. Sikia. Jitahidi uwe salama, wewe ndio una thamani sasa maana uko hai.
시간이 약이란 말이 괜히 있는 게 아니야.
Huu si wakati kuwaza yaliyopita, ni wakati kukea vitu vingine vya msingi.
하루 이틀
Wewe nipe muda kidogo tu, sawa?
지나면
Naweza nikadhibiti. Kama binti anasema nimemisi sana eti.
보고 싶어 죽을 것 같아, 아빠.
Siwezi kufanya unavyotaka baba, nimemisi mno.
싶어서
Sijui hata hili jambo litatokaje kwenye fahamu zangu za akili na moyo wangu, nateseka.
정말 모르겠어.
Wala sijui nini cha kufanya mpaka sasa, sijui cha kufanya kweli, sijui.
아무것도 할 수가 없어.
Siwezi fanya chochote.
괜찮아질 거야.
Baba anamtia moyo, utakuwa salama. Lini?
언제쯤 괜찮아지는데요?
Lini nitakuwa salama?
얼마나 세월이 흘러야 괜찮아지는 거야?
Nitendaje kuwa lini nitakuwa hivi? Nahisi kama vile kuna mtu namsubiri tu asiyekuja.
난
Siamini kama nitakwenda kuwa salama. Sitakwenda kuwa salama kabisa.
것 같지 않아요.
Sitaweza kwenda kuwa salama. Tena mbaya zaidi anapomuona yule ndo anapata shida zaidi. Bora hata asingelimuona angemsahau. Wakati anaumia vile, jamaa amekaa mahali anawatazama tu. Anatamani aende pale lakini anaona da, nikienda pale nitaharibu, acha tu nivumilie kwa muda. Akamilishe mipango, na maana iko busy na speed kali sana kuhakikisha kwamba anakamilisha kuwadhibiti maadui waliosababisha matatizo zamani. Anajitahidi kwa hilo kweli jamaa. Haya, ni usiku. Kama kawaida akirejeaga nyumbani muda umekwenda sana. Anakutana mdogo wake, kaka umechelewa.
오빤 동생이 고3인 것도 잊었어.
Hivi unakumbuka ile somo nilikuwa nikisoma kule? Kataa kupeleka kidole.
Kama alivyokuwa amezoeaga kumfanyiaga Yona.
네.
Okay, sijali. Binti akajiuliza, na shida puani nini?
왜 저러냐?
Shida yangu nini mimi sasa? Hai. Haya. Mtaalamu ameenda amejilaza zake kitandani, anawaza sana. Sasa asubuhi moja binti akiwa ofisini anambembeleza bosi aanze kuandika hizo habari.
값을 제시한 사람이 있다고 합니다.
확인된 상태니까.
Akaambia una kamera video, una picha, una chochote, una ushahidi wote. Unataka kuandika habari ambazo zitakuja kuletea sisi shida. Lazima ufahamu mpelelezi wa kina, ukishathibitisha mambo yote yakiwa wazi ndipo tuandike. Binti ambaye bado anaendelea kufanya hivyo. Sasa nilichokuwa nataka ni hili jambo liingizwe kwenye process. Akamba kamilisha mipango yote bwana. Na hiyo kazi nilikupa kisha wiki hii inaisha. Akiwa pale binti mara ripota Ganju. Ganju.
그런데요.
Nini anasema kuna ujumbe wako? Nani kanitumia namba? Wewe shika tu. Mimi nimepewa nikuletee. Kashangaa. Nani? Kutoka kwa nani? Anambia nimeshakwambia sijui. Mimi nilichotakiwa ni kufikisha ujumbe. Ganju kaletea ujumbe asiyejua ni nani kamtumia. Cheki huku na kule. Ala. Haya. Basi ujumbe ni ujumbe, kabidi afungue ili aweze kujua ndani kuna nini.
친애하는 이강주.
Dianga juu.
아무리 복잡한 일에도 단순한 출발점이 있습니다.
Najua umekisha complete na umekaa katika lengo la pointi hasa kuhusu kifo cha Sayuni.
죽음
Ni kweli?
저 형사가 시작했던 그 출발점을 찾으시게.
Najua ukitaka kujua undani wa mambo, fuatilia kuanzia mwanzo wa hii kesi, utajua vitu vingi zaidi. Kumbuka kitu kimoja ya kwamba
나비는 수심을 몰라 바다가
bata hayaogopi maji, maana juu urefu wa bahari.
무지한 용기가 언젠간
Ni vizuri sana kama unapofanya jambo pasipo uoga, maana laiti ungelijua jambo lenyewe usingelifanyia kazi. Sasa kwa sababu ulijui, ilifanyia kazi, maana kutokuogopa kitu ni kufikia ushindi.
젊은 시절에 이태조
Hii ni habari ya binti, lakini sasa jamaa sikio amekuja kukutana na ule mpelelezi wake bwana Gangyong.
꽤 양이던데.
Na leo anampa taarifa kwamba marehemu ambaye alikuwa ni waziri wa masuala ya ulinzi ujenzi ambaye alikufa baadaye Geuna ndo akaanza kufuatilia kesi hii, kesi akapata ushahidi akauawa. Alishakuaga na mahusiano ya kimapenzi na binti moja ilikuwa inaitwa Soon.
아, 민수연이라는 여자 곳은
Soyun. Kamuuliza mwanamke anaishi wapi kwa sasa, anasema alidisappear miaka mingi iliyopita. Alipotea, anasema ndio, mwanamke alipotea.
신사한 데는 알아뒀는데
Ila mama yake nilisikia kwamba yuko hai.
보니까 모친 밑으로
Na kabla kupotea binti nasadikika alikuwaga na kijana mtoto wa kiume.
손자겠죠?
Sasa nafikiri anaweza kuwa pia na wajukuu, maana mama yake alikuwa na umri wa miaka 80 kipindi hicho, na alikuwa miaka 25. Nafikiri kama ana mtoto kwa sasa atakuwa ni tayari na watoto, kwa ni wajukuu nao. Ni muda mrefu sijapata undani wa mambo kwa kina, lakini bado naendelea kufuatilia.
모모가
Ila mahali mama yake anakoishi, address yake yupo, unaweza kwenda kumuona. Mwanamke ambaye alikuwa anahusiana na marehemu Mr. Lee, ambaye huyu alikuwa ni waziri wa ujenzi, aliuawa na mambo fulani fulani alitokea, ndo Geuna naye akauawa. Ya wakati anaondoka, mtaalamu alimuita jina la askari Seo, ofisa Seo za muda mrefu. Shaka huyu jamaa amenijuaje? Si alishamjua, alishapeleza akajua, sasa kamuita Seo. Ina maana kuna vitu amesha kuvigundua vingine na ni mpelelezi mkali huyo. Hiyo ni sehemu ya 9, hatuwezi kujua sehemu ya 10 itakuwaje. Na kusi usikose. Utajua mambo mengine makubwa zaidi. Nikuachie hapo, nikuonyeshe sehemu ya 10.